Nataka nikupe kisa kimoja. Tulipokuwa bungeni tulikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu korosho.
Mhm.
Zao la korosho kuna kipindi lilikuwa liko chini, lakini baadaye likazalisha fedha nyingi sana za kigeni. Sasa ili kukuza zao lile la korosho, bungeni wakaleta sheria ambayo ilitunga kitu kinaitwa export levy.
Mhm.
Kwa kila kilo ambayo tulikuwa tunasafirisha nje ya nchi, ilikuwa inakatwa fedha fulani kama levy ushuru wa usafirishaji wa nje wa korosho iliyokwenda nje, ili zile fedha ziende kwenye utafiti wa kupata mbegu nzuri pale chuo cha Naliendele, upeleke salfa.
Mm. Mm.
Salfa ni wale madawa wanayotumia kupigia korosho, mbolea na tuseme zile nini wanaita ayo nani za korosho, za uzalishaji wa korosho, magunia na kila kitu kwa muda, kwa sababu kuna kipindi serikali ilikuwa inatuma salfa, watu wanavuna ndio unawapelekea salfa, kwa hiyo haina maana.
Mm.
Kwa wakasema tuwe na export levy ambayo fedha zitakuwa ring fenced, zitatengenezewa sheria, haziwezi kuchukuliwa, ziwe pale. Kwa hiyo kama ni mwezi wa tatu, mwezi wa tatu exactly tupeleke hizi mbolea, tupeleke salfa, tupeleke magunia.
Mm.
Kwa hiyo tukazalisha mwaka uliofuata uzalishaji ukawa mkubwa sana, ukawa tani 290,000.
Mhm.
Kwa zikapatikana karibia bilioni 300.
Mhm.
Zile fedha aliyekuwa kiongozi wakati ule akazichungulia, akaona hizi hela mimi naweza kupeleka sehemu nyingine yeye anavyoona.
Mm.
Sasa bungeni ukaja mjadala, hizi fedha ziko ring fenced, ni fedha za korosho. Mimi nazichukua. Ikawa mjadala mkubwa sana bungeni, hizo fedha zikachukuliwa kwangu. Sasa kuna mbunge mmoja alisupport ile move. Kesho yake akateuliwa kuwa naibu waziri. Jamaa akamwambia, bwana wewe nimekuteua kwa sababu ulikuwa unatetea, ulikuwa unanitetea mimi nichukue zile fedha. Sio kwamba yule mbunge hata alikuwa anavunja sheria, anavunja utaratibu tuliojiwekea. Sasa baada ya pale kila mtu akagundua kumbe ukijipendekeza kwa bosi unaweza kupata vyeo.
Natoboa.
Na of course watu wengi sana walipata vyeo na wanaendelea kupata kwa kumsema mtu vizuri. Sasa ile inaharibu fabric ya society. Tunatengeneza society ambayo inahisi kwamba huteuliwi kwa sababu ya uwezo ulionao, huteuliwi kwa sababu wewe umesoma vizuri, wewe ni mwadilifu, unateuliwa kwa sababu unajisifu na watu unamsifu kiongozi mwenye mamlaka ya kuteua.
Mm.
Na hicho kitu lazima tukipige vita kwa sababu tutaharibu nchi vibaya sana.